Karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya. Nataka nikuelekeze vyakula ambavyo inatakiwa uache na vyakula ambavyo inatakiwa uwe mbadala, yani alternative. Umeona bwana? Sasa mara nyingi hivi vyakula ambavyo nimeandika hapa ubaoni, hivi vyakula tunavitumia asubuhi kama breakfast au kifungua kinywa. Hivi vyakula haitakiwi sana tuvipendelee, unaona, wakati wa asubuhi. Kwa mtu yote anayependelea sana hivi vyakula inabidi sasa awe makini. Vyakula vyenyewe ni hivi hapa, naomba unifuatilie kwa makini sana. Mfano, wengi tunapenda chapati, maandazi, vitumbua, chipsi, sausage, bacon, hamburgers pamoja na white bread au mkate mweupe. Huu upande huu, hivi vyakula vyote vina changamoto. Haijalishi kama labda umeshapata ugonjwa, labda una kisukari, una pressure, una vidonda vya tumbo, hapana, ambapo automatic hivi vyakula havimfai huyo mtu. Lakini hapa mimi naongelea in general, wote kwa pamoja. Hivi vyakula vina sifa ya kwamba vimekobolewa, alafu kuna zingine zina amira. Amira ni hatari sana endapo tutatumia sana kupita kiasi. Lakini kingine ni kwamba hivi vyakula ni starch, kimaana kwamba baada ya kukobolewa ni wanga tu, ni starch, yani ni sugar. Kwa hivyo kama tutavitumia hivi vyakula kwa wingi, vinaweza vikatuletea matatizo mengi sana. Kuna chapati zile ambazo unakuta hazijakobolewa, mtu anachukua ngano nzima amesaga, sawa, ngano nzima tunaita. Lakini ikishakobolewa, flour ni hatari sana kwa afya yako. Mara nyingi ukivitumia au vikitumika vinaganda tumboni, huwezi ukapata choo kikubwa vizuri, kwa sababu vinaganda, vina fibers, kwa sababu unapokoboa unaondoa fibers. Lakini pia vinakuwa na mafuta, vingine vinakuwa na mafuta kwa kiasi kikubwa. Kwa hivyo unapovitumia vinabaki kwa muda mrefu sana kwenye kuta za tumbo, yaani havileti mtetemo mzuri katika tumbo lako. Kuna watu wengi wanaumwa magonjwa mbalimbali, lakini ukiwauliza vizuri ni kwamba wanakula vyakula ambavyo vimekobolewa. Mwingine anapenda sana chips, yani haijalishi chips kavu whatever, lakini anapenda sana chips. Kumbuka mafuta ikishachoma chips ina kambalishe zizomo zinayeyushwa, unaona? Kwa hivyo unapokula sasa kinakuwa kama uji, kinaganda tumboni, hakitoki kwa muda. Kwa hivyo upande huu tumeandika usitumie, avoid hivi vyakula, ufai kutumia. Kwa mtu mwenye sukari, pressure, vidonda vya tumbo, mifupa na matatizo mengine, atazidi kupata shida sana kama atatumia kundi hili. Na mkate mweupe inasifika kuwa na bleaching agents kama hizo calcium peroxide na kadhalika, ambazo ni hatari sana kwa afya yako wewe. White bread, mkate mweupe, itabidi uwe makini, na kama utabase kwenye hivi vitu lazima matatizo yatakuandama tu, kwa sababu huku kuna hydroperoxide na peroxide chemicals ambazo zinakuta hivi vitu baada ya kuchomwa kwenye mafuta mengi yanayochemka. Badala yake alternative, hamia upande huu, tumia mihogo mchemsho ambayo inakambalishe. Kuna viazi mchemsho, ingawa viazi na starch, lakini hii tunasema ni complete carbohydrate, kimaana kwamba imekamilika. Ni starch lakini iko ndani ya fibers. Kwa hivyo itakapoingia mwilini au itakapofyonzwa, lazima kambalishe itazuia ile kasi ya ufyonzaji wa sukari. Ila kama sukari inasumbua sana, basi jaribu pia kuangalia kuweka pembeni kidogo. Kuna ndizi mchemsho. Ndizi mchemsho pia unaweza ukaangalia, lakini pia kuna magimbi. Magimbi. Sasa kwa wewe mwenye kisukari unaweza ukatumia gimbi. Na kingine ni mkate wa brown bread. Unaona? Mkate wa kawia tunaita. Yes, huu mkate unafaa sana kwa afya. Ingawa kwa wenye sukari pia inaweza kaleta shida kwa sababu ngano ina wanga mwingi sana ise. Yeah, lakini ni chakula kizuri sana, ina contain virutubisho vingi na vitamin B vizuri, tunaita vitamin B complex, kama thiamine, riboflavin. Lakini pia hata kwenye gym, kile kini kinachoita kiutaalamu tunaita gym, pale ina vitamin E kwa wingi, tocopherol, ambayo inasaidia sana hata mambo ya sperm maturation, yani uzalishaji wa labda shahawa au kufanya mwanaume awe strong na nini. Zinapatikana hapa kwenye ngano au kwenye kiini cha ngano, unaona, tofauti na endosperm pamoja na bran. Na pia ina contain bran, ndio maana imeitwa brown kwa sababu ile bran, ingawa bran inagawanyika katika sehemu kuu sita katika ngano, inafanya ngano iwe na weusi. Kwa hiyo hizo kambalishi ndio zinakuwa kama unajihisi kama umeshiba mapema, yani inakuwa kama filler, lakini pia inakuwa kama mover, inakuwa kama ina push, inatoa vitu nje.
Ndio maana ukila vyakula ambavyo havijakobolewa utapata choo. Ngano inafaa sana, inasaidia sana ubongo. Kwa hiyo unaweza ukapata mkate wa brown badala ya white bread, badala ya mkate mweupe. Kwa mfano, kuna story nyingi wanasema kwamba Ulaya wameanza kupiga marufuku mkate mweupe kwa sababu ina contain bleaching agents kama hizo calcium peroxide na kadhalika ambazo ni hatari kwa afya ya binadamu. Lakini kitu kingine ni boga, tunaita squash au pumpkin. Yeah. Boga kama boga hadi na mbegu zake zinamfaa sana mtu mwenye kisukari. Siku ya leo mimi sina la ziada, tutaendelea na somo hili. Ya, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii.